Kasema hii ni RNG Plaza. Hii ni yenye nilikuwa nawaringia na mikate na nini. Sasa hii haina. Hata mkate si kitu inapatikananga daily. Naambia Shiquo customer, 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 customer. Sasa hii sina. Hata hiyo sina. Hata yote ilienda. Kama mjasikia, nimepost kwa sneaker shop. Yote ilienda na wenye mali. Customer, ukiwa kwa biashara, leo unaweza kuwa uko the richest person. Tomorrow you are the poorest person. So when I tell you sometimes, unasemanga natoa ai. Unafuata ndio unaomba za chakula. Na ndio uko na madeni. Leo niko negative. Na jana nilikuwa, juzi nilikuwa, leo niko chini. So kaa uko kwa biashara, kaa ngumu, mwenye iko hapo kula. Kula hiyo mtu wangu. Hata nikikuja nilie, niseme nduru, nifanye nini? Ati nikisema ati hata hawa wako nazo, sijui kwanza washike nani, sijui kwanza wasishike nani. Hapana, makosa ni makosa. Kunanga ya huyu na huyu. The only thing I can warn you is this: if you have and you are dealing in that kind of business, be on the lookout. Dakika yako ya kurudi kwa shida ni moja. And when they take, they are not leaving anything. They are taking every single thing. Every single thing. Every single thing. I don't know how many times I have to say it, ndio mshike. Tafadhali, tafadhali usiangalie leo iko kwangu. Ndio nawaambianga mimi sichekeleangi mtu kwa sababu kesho ilikuwa kwake, leo ni kwangu na hii ni hema. Itahama kwangu itaenda kwa mwingi. But my dear, be on the lookout. Work smart, work smart, don't work hard. Because working hard inakuleta hapa. Kila kitu inaenda na siku moja. Viatu zimeenda na mnajua hazikuwa za babangu. Sasa kama unataka kunisaidia, nitafutie jina yenye naweza leta yangu. Get me a name that I can bring with my own. Yes, I can take up the design. I can take up the design, then I bring it with our own name. Na sasa nitakubali kuvaa Muthende kwa sababu bei zenyu zinafika hapo kwa Muthende. Na ndio nisiite kiatu wa Muthende, nitafutieni jina tafadhali. Nitafutieni, zote zimeenda watu wangu. Sasa zingine mkisikia Shiquo anauza kitu bila kuogopa bei, si kitu ingine. Nakulaga afadhali saa hii tafadhali ningekuwa nimewapea na 500 mkuwe nazo, ningekuwa na 500. Saa hii sina kiatu, hamuna, hakuna mwenye yuko nayo, zimeenda hivyo. So ndio maana nasemanga hata kama ni hizi smartwatch, hii kama ni 800 inatoka, nipeni hiyo 800 nikule haraka haraka. So kama I'm starting again, I would want you to learn something. Let us start together, we see. Ikituangusha ituangusha kabisa, nitaanguka nikiongea. Sitaanguka kama nimenyamaza. Na kama uko na mali kama hii, cheza kama wewe, usiende nyumbani. Si ati huyu, bro, you are my brother. You are my sister. Sitaki kupata shida. Cheza kama wewe, ni kubaya saa hii. Unisisikie mwingine akilia online, tafadhali. I've cried for a reason because mimi nikilia siwezi nyamaza. Nikilia siwezi nyamaza. So msipate hapo mkilialia.
Yes. What's up everybody? Naitwa Crucial. Na mimi ndo niko manzee. Yes, manzee nimewatupa. Last time kulikuwa na noise nikawawekea hapo voice ya AI na nimeona mnapenda AI pia sana guys. Hii technology ilikuja kutusaidia man. Hii technology ilikuja kutusaidia. So mnataka kuniambia ile siku ndashikwa na sore throat, Ebola ndio imeninyorosha. Lazima bado mimi bado ndo nikuje ni record. Saa zingine tunatumia technology na imewabamba mbaya guys. Yes, and I want to take this opportunity to thank you mazee. So let's get straight into it guys. So one of the stories zenye imekuwa ikitrend wiki ni Shiquo wa HiiStyle guys, amekuwa raided. Amekuwa raided na the Kenya Anti-Counterfeit sijui Association of Kenya guys. Anaambiwa you know what, hizi ndege hizi ma Nike unauza hapa ni chinku, na biashara kama hii sisi kama anti counterfeit society tumeamua you know what, hii biashara itaendelea Kenya, watu wauze mali halali. Na nimeona wase wengine wana agree na wasee huko online, but most of the people are like, yo, why? Why? As in, my mbozi kwa huku hivi nje mob guys. Mi tangu nizaliwe sijaivaa kiatu origi, mi sitakudanganya. Na niko na Nike, niko na Adidas. But kwa raha zangu mazee, juu hiyo ndio naweza afford. Unajua? Juu dream ni kufika pale hivyo juu. Mimi siwezi fika bei ya Nike 40K, 20K. But Shiquo HiiStyle ananiletea the same feeling na 1500, mbona nisinunue? Alafu Nike ni brand ya Kenya ama ni brand ya Mayolo? Cause if I'm not wrong, Nike ndio wanafaa wakuwe in the forefront wakipiga hizi vitu hata zisiingie Kenya.
Na okay, anti counterfeit sijui what. Mlikuwa wapi hizi imbo zikiingia Kenya? Nyinyi wenyewe ndio mlizileta, zikashipiwa, zikaletwa, mkakula duty na tax hapo hivyo juu, mkaziwacha ziingie tena. Mnakuja tena, mnakuja mnanyang'anya mtu wenyu. Man, this is so serious mazee. Mmecheki hiyo video na hata katishiki man, au dem, udem ni noma. Au dem ni mwanabiashara guys. Hata hatishiki, like she's lost millions mazee. Ukiangalia kwa hiyo video shelves are empty. Yani na buda kama hujairaidiwa na ase. Asa wanakuwaga very merciless. Ushaiona kanjo venye wanakujanga town wanachukua wanamwaganisha maavocado za hivyo ndio wanakuanga. Watakagi kuambiwa shit. Asa washaika mkampu yetu. But sasa hii ilikuwanga ni the other one wanajiita sijui anti, wanajiita Competition Authority. So walikuwa wanasema kampuni yetu ina go against that competition thing. I don't know, tunauza products cheaper rather than ile standard imekuwa set. I don't know inaendanga aje. Kuna tu venye our my industry players wanaendanga wana set price, wanasema you know what, si tunauza, si wote tuuze products hivi. Ndio at least kila mtu apate customer. But sasa unapata si wengine wanauza 10 bob alafu mimi nauza 2 bob. Mimi nimetoa wapi product? Unaona? So hasa kamba na wanavuruga, wataki kuongea na mtu, wanachukua masimu, wanaenda nazo. The same same na sasa hawa anti nini? Anti sijui counterfeit. These guys hawatakagi kujua. But mbona wana target tu dem peke yake? Man, imbo ziko huku hivyo nje mingi venye ndio nimewashow. Unaona? So kama ni tunataka kutoa hizi imbo Kenya, the first thing inafaa kuwa hizi imbo zishikwe at the point of entry. Si ati una clear nini za mtu, unakula duty, then unakuja sasa tena unamnyang'anya hiyo kitu. Na manzi ameenda China, amesweat, amekaa huko, amengoja container of 30 days. Bana unakuja kumfagilia duka yake like nothing. Hiyo si fiti man. Hiyo sio fiti. And I'm sure ni mtu wa wivu ameenda some competitor tu ameenda tu akaona hapana, huyu madam amekuja sana. Huyu madam atakuwa bilionea tukiangalia tu hivi. Naona wase wengine wakisema ati ni Nike store ndio wameseti nani? Wameseti udem. But me, I tend to disagree na hii story. Nike is a big brand. Nike inajua the target market yake guys. Nike inaunda kiatu ya 40K. Kwani unadhani inaweza kuwa ina target that guy uko hivyo Gedho, uko hivyo Kayole? Inajua huyo mtu hakuna, huyo mtu 20K ni rent yake na pocket money ya sijui the whole nini. So inajua vizuri sana market yake huku, cause unajua what has been happening, these rich people wamekuwa wakiship hizi viatu kutoka majuu. So hizo records zinaenda kwa Nike. Nike wanaona, since so many people wanaship hizi Nike zetu from majuu, see this is a good number, see this is, we can work with this, si twende to set up shop huko tuwakatie hiyo cost ya shipping and all that. Na ndo Nike sio brand ya Nike si wajinga, hawezi kuja mahali wanajua ati hawatapata market, ati wataanza kucompete na wase wadogo wadogo. Nike walikuwa wanakuja wakijua they have ready market. I mean celebrities. Hakuna celebrity unasikianga hata kwa wimbo zao, Nike sijui sijui nini wakiimba. So hakuna msanii anaweza taka kuonekana na kiatu imbo. Na wanajua vizuri sana hawa wasanii wana shipping ni zao kutoka Mayolo. So you know what? Tunauza expensive but we target, tuko na niche market yetu. Ni kama tu Macintosh. Macintosh haiwezi shindana ati na Windows huku. Macintosh inajua vizuri sana, wacha tupandishe bei to attract a certain market yenye itatusumbua. Unaona? The same way Nike imefanya. So huwezi niambia ati ni Nike Nairobi imeenda ikaambia gava ati you know what, Shiquo HiiStyle anauza ma Nike imbo, endo mfuate. Hapana, hapana, hapana. Hapana, hii ni wivu. Hii ni someone anataka kumaliza career ya mtu asubuhi. Na manze Kenyans hatuwezi kuwa tuna thrive ati tunaongoza tu na mbio and then wivu. Hatuwezi rank hivyo kwa globe. Ati Kenyans tunajulikana tu kwa mbio na wivu. Ah, come on guys, we are better than this. Hey, Shiquo HiiStyle man, I'm really sorry man. Hey, huyu lady amejipush guys. Customer. Mimi hadi nishaenda kwa hiyo shop yake kubuy home theater. Nishaienda. But sio hiyo ya RNG, hiyo ni nyingine hapa iko karibu na Old Nation. Bana, service huko ni mwecheche. Ah, siget, mbona mnafanyia watu hivi? So, okay, sawa. Mumekataa maimbo ziuzwe, si ndio? Unataka kuniambia huyu msee mwenye amekuwa kibuy imbo 1500 all of a sudden atafika bei ya Nike aende anunue kiatu 20K? What kind of reasoning is that? Sawa, mumetoa maimbo zote. Tutadecide sawa, tutapiga Nike, tutaenda Gikomba. Gikomba pia mtaanza kusema ati ni imbo. Na ni nyinyi mliingiza hizo vitu hapa. Unajua saa zingine mimi naangalianga gava hivi nashindwa. Gava tu saa zingine inakuwa na misplaced priorities. Unaenda unaharibia dem kama huyo. Badala mwende mdeal na watu wanauza drugs huko. Mshike hao watu wanaship bangi, wanaharibia watoto wetu nini. I'm sure hizo mashule zinachomwa juu watu wanavuta bangi huko vibaya sana. Hakuna a normal person in his mind anaweza enda achome watoto kwa domo. Never. Mimi nimekuwa high school na watu walikuwa wanavuta bangi kwa cubes. Na the same same people ndio bado walikuwa unawapata kwa list ya noisemakers, list ya wasona hepa class, list ya watu wanashinda wakijificha kwa baso ndio ende funky hata si zao hadi ya CU. List ya watu wanashinikisha madem chuo. Na bado unawapata strike ikitokea, ndio wako hapo kwa list. Kenyans, tuache wivu. Manze tutafika mbali tukiwacha tu wivu guys. Naitwa Crushal na mimi ndio niko manze. See you on the next one. Adios nigga. You feel me?